Yoshua amechanganyikiwa. Yaani Yoshua badala ya kutuagiza tutafute kama ni njia ya kulivunja geti, Yoshua anatuambia tuzunguke. Hapana, Yoshua atakuwa amechanganyikiwa. Lakini hapana mpendwa, hata kama watacheka, njia hiyo ilishatusaidia. Yaani
Amina.
tubaki tu na tumaini, na tumaini lile tumaini linalotokana na ambayo alishafanya tayari. Kwenye yale aliyofanya yaendelee kutupa tumaini kwamba tunaendelea kuzunguka.
Amen.
Tunaendelea kuzunguka kwa sababu kilichogawa bahari ya Shamu si hatukukiona. Kilichogawa mto Yordani hatukukiona. Kilichompiga Farao sisi hatukukiona. Kilichotoa magonjwa kwenye miili yetu hatukukiona. Kilichotutoa kwenye maumivu tulio, kilichotuachisha ulevi, ukahaba, kilichotuachisha wizi hatukukiona, lakini kilifanya. Njia za Mungu hazichunguziki.
Amen.
Hazichunguziki, lakini zinafanya. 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 Yaani kama tungekuwa tumekutanika hapa tukiwa tunajua kabisa Mungu njia yake ni hii hapa, tusingekuwa tunahangaika na vingine vyote, lakini tunafanya kwa sababu yeye Mungu yuko kwenye jitihada tunazoziendelea nazo. Kwenye jitihada hizi tunazo ndiko atakakofanya, ndiko atakakopitia. Kwenye maombi haya haya ndiko atakakopitia. Yaani kikubwa, yaani mpendwa, kwenye eneo tu la kuomba, tuombe. Yaani hata kama tutakuwa tujisikia, hata hao wanasema walikuwa wanazunguka, sio wote walikuwa wanapenda. Sio wote walikuwa wanapenda kwamba Yoshua, na usichukulie ni jambo rahisi. Usichukulie ni jambo rahisi. Hebu jaribu kufikiri. Mji wa Yeriko sio Isyesye. Sio Isyesye. Ni mji. Hebu chukulia tufanye tu ni Mbeya mjini. Imejengwa ukuta umezunguka. Alafu tunaambiwa tutakuwa tukiizunguka Mbeya mjini yote. Na ujiulize siku hiyo ya saba walioambiwa wazunguke mara saba ilikuwaje? Haikuwa kazi ndogo, lakini ndio wokovu wa Mungu umepita humo. Yaani kikubwa ni kwamba ni njia ambayo Mungu hutumia kuwasaidia watu.
Amen. Amen.
Yaani njia zake hazichunguziki moja kwa moja, lakini tumaini letu libaki tu kwamba ni maombi haya haya ambayo yaliwahi kutusaidia. Kuna kitabu wanapenda kusoma kwenye Ibrania sura ya 6. Anaini matumaini, Ibrania sura ya 6 mstari wa 18. Naelezea matumaini.
Waebrania sura ya 6 mstari wa 18.
Naam.
Ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imani.
Ndio. Ndio. Naam.
Sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu, tuliyo nayo kama nanga ya roho yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia.
Naam. Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tumekimbilia kuyashika haya matumaini ambayo tuna uhakika nayo. Yaani tumeshaona vingi na kuna picha tunaiona mbele. Tunaishikilia haki na kuendelea na haki tukiwa tunajua ya kwamba huyu Mungu hasemi uongo, jambo la kwanza, lakini anayo faraja na ana namna nyingi za kutufanya tuwe salama. Yaani yeye matumaini tulionayo haya kwake ni kama nanga ya roho. Nisema nanga ni chuma ambacho ni kizito, huwa kinashushwa kwenye bahari kuishika meli. Yaani meli yenyewe inaweza kusimamishwa popote baharini kwenye mawimbi ya namna yoyote, lakini ili kuisimamisha ile meli pale ama ufuoni, kuna chuma kinatupwa chini, kina meno, kinaitwa nanga. Meli ikishawekwa kwenye nanga, sio upepo hauji kuisukuma. Yaani kwa mfano kuna meli na kwa watu wa Dar es Salaam nafikiri wanafahamu, kuna wakati meli inaweza ikawa imetia nanga katikati tu pale, wakiwa wanasubiri labda meli nyingine itoe ishushe mizigo na yenyewe itakuja pale kuja kushusha mizigo. Ile meli inapokuwa iko pale, sio inakuwa imetulia tu hivi. Kuna upepo unakuja unaisukuma, itakuwa ikienda huku ikienda huku, lakini haitoki. Kwa nini? Kwa sababu imeshikwa na ile nanga. Sio mawimbi yanaondoka, bado yapo pamoja na uwepo wa hayo mawimbi, lakini tunalo tumaini la kwamba Mungu aweza kutuokoa kwenye eneo kama hili. Kwa sababu kuna watu walishawahi kuokoa, lakini pia kuna sisi, kuna maeneo ameshawahi kutuokoa.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.